Marekani tumekuwa tukishirikiana na madaktari kutoka Marekani pamoja na wenzetu wa Muhimbili katika kutekeleza zoezi la upasuaji kwa kina mama, lakini pia nasema kwa watoto wa kike pia ambao wamepatwa na majanga na ambao wameharibiwa na majanga hayo. Zoezi hili tunalifanikisha kwa hali ya juu sana kwa kushirikiana na madaktari wenzetu ambao wana ujuzi wa juu kutoka Marekani, na wanatupa ushirikiano mkubwa, wanakuja na vifaa vyao ambavyo ni vya gharama sana, na zoezi hili kwa kweli nataka niwaambie kwamba linaendeshwa bure, hakuna gharama yoyote ambayo mgonjwa anachajiwa. Operation kama hizi zikifanyika za kutengeneza mwili wa binadamu arudi walau kwenye hali yake ya kawaida ni gharama kubwa sana. Gharama kubwa sana ukilinganisha na operation nyingine, lakini sisi kwa kushirikiana na wenzetu tunaliendesha bila mgonjwa kuingia gharama yoyote ile, na vifaa vyenyewe ni vya hali ya juu na gharama ni ya juu. Tunalenga nani hasa? Tunalenga hasa kina mama na watoto wa kike, manake katika jamii hii ndio grupu ambalo kwa kweli linapata matatizo makubwa sana, na likipata matatizo kwa kweli jamii nzima kwa ujumla inakuwa haiko katika hali nzuri. Kila kitu kitakwenda chini, iwe ni uchumi, iwe ni maisha ya kawaida katika jamii. Na ukiangalia wanawake hawa utakuta kwamba wanapata matatizo katika kuungua moto, kama mlivyoona mwingine alipatwa na janga la kuunguzwa mafuta na mama wa kambo. Kuna watoto pia wanapata ajali, wanamwagikiwa maji ya moto, lakini kuna ajali za mabarabarani, kuna kupigwa majumbani, wanawake wananyanyaswa na waume zao, wanapata majeraha makubwa, ambapo inafika mahali kwamba viungo vyao ambavyo wamezoea kuvitumia kila siku katika kujiletea au kujiendeleza kimaisha vinakuwa haviwezi tena kutumika. Kwa mfano, tumeona kwamba mtu anaungua moto au amepigwa au amepata ajali au chochote kile, alafu mkono hawezi kuutumia tena kwa sababu ya makovu makubwa. Macho hawezi kufungua vizuri kwa sababu ya makovu makubwa, hawezi kutembea na vitu vingine vyote. Kwa hiyo vikitokea vitu kama hivi, ndio tumechukua jukumu hilo sasa sisi kufanya kwanza uchunguzi, alafu kuwatibu kwa operation na kuwarudishia au kuwarudisha katika hali yao ya zamani, walau waweze kuendelea na maisha kama hapo awali. Tukumbuke kwamba licha ya kwamba hawa wamekuwa wanaumia, ndilo kundi ambalo linaumia zaidi katika jamii, lakini ndilo kundi ambalo pia linanyanyapaliwa kwa ukubwa, na hasa pale ambapo wanakuwa wamepata madhara kwenye viungo vyao, na hasa mabinti wadogo, unakuta mabinti wadogo ambao ndio wanaelekea kwenye umri wa kuolewa na nini, au hata kina mama ambao wakisha kuolewa na mambo mengine wananyanyapaliwa, na huko kunyanyapaliwa tena kunaongeza matatizo mengine kisaikolojia. Anajificha, atashindwa kutoka, atashindwa kuendeleza maisha yake, atashindwa kufanya vitu vingine ukilinganisha na upande wa pili.